Na taarifa zaidi ni kwamba akina mama wote watakaojifungua katika hospitali kuanzia mwezi Januari mwaka 2018 kote nchini watapata bima ya mwaka mmoja pamoja na wanao, kulingana na manifesto ya Jubilee. Mengi zaidi kuhusiana na manifesto hiyo, huyo hapa mwanahabari wetu Maramba David.
Haya ni kwa mujibu wa naibu rais William Ruto ambaye alikuwa akiwahutubia wakazi wa eneo bunge la Webuye Magharibi kwenye ziara yake ya kupigia chama cha Jubilee upato katika kaunti ya Bungoma.
Tumesema kwa sababu kina mama wengi wanapoteza maisha yao wakati wa kujifungua, hasa wale wa makanga na hasla na boda, kwa sababu hawana pesa ya kulipia kule hospitalini. Tukasema kama Jubilee hatutaki mama tena ajifungue nyumbani. Kila mama aende hospitalini. Gharama ya kujifungua kila mama wa Kenya italipwa na serikali ya Jubilee. Hakuna mama ataitishwa pesa yoyote. Na tumesema kuanzia Januari mwaka ujao, wale mama wataenda kujifungua hospitalini, watatoka huko na bima ya mwaka mmoja ya mama na mtoto ya NHIF ambayo italipwa na serikali ya Kenya, ili mama na mtoto waweze kwenda hospitalini kwa mwaka mmoja bila ya kuitishwa pesa yoyote.
Kuhusu suala la elimu, Ruto amesema kuwa wanafunzi wa shule za upili kote nchini watapata elimu ya bure, jambo ambalo linapaniwa kupunguza kiwango cha kutosoma kati ya vijana wengi katika maeneo mbalimbali nchini.
Tumesema ya kwamba kuanzia Januari mwaka ujao, ile pesa nyinyi mumekuwa mkilipa kama wazazi, mtoto asome kutoka form 1 mpaka form 4, kuanzia Januari masomo ya form 1 mpaka ya form 4 itakuwa bila malipo yoyote. Vile tuko na masomo ya bure from standard 1 mpaka standard 8, from Januari form 1 mpaka form 4 itakuwa masomo bure vile vile.
Aidha, Ruto amesema serikali ya Jubilee ina mipango madhubuti kuhakikisha kuna vyakula vya kutosha nchini, kwani itapunguza bei ya mbolea na mbegu ili kuwapa wakulima nafasi ya kuzalisha mazao ya kutosha kwa kila mwananchi.
Sisi tumesema kama Jubilee, kwa sababu tuko na imani na wakulima wa Kenya na vile ya kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, hata unga ipatikane kwa bei nafuu, lazima tuwasaidie wakulima wa Kenya wazalishe chakula kingi, wazalishe mahindi mingi, ndio unga ipatikane kwa wingi, ndio punguze gharama ya unga katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kuanzia Disemba mwaka huu, ile mbolea mmekuwa mkilipa 1800, sasa itapunguzwa bei, mtalipa 1200.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amewarai wakazi hao kupigia chama cha Jubilee kura wakati wa uchaguzi mkuu ili kuendeleza maendeleo yake katika kaunti ya Bungoma.
Tukaona sisi hatuwezi kukaa hivyo, tukakuja tukaungana pamoja. Tumeona kazi ile serikali ya Jubilee imetufanyia, mimi nikiwa gavana hapa na watu wa hapa Bungoma. Mabarabara zile wametengeneza, hata Pan Paper second lane utatangaza vile watafungua na mambo mengi ambayo serikali yetu imetufanyia.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ndogo ya Webuye Magharibi, mie ni David Maramba.